Awali ya yote naitwa Shabani Kazumba, namshukuru Mwenyezi Mungu tufikisha mwaka 2022. Kikubwa ni kwamba tumeanza maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa ligi kuu, mchezo ambao utakuwa raundi ya kwanza unakuwa ni mchezo wa 4 kutoka mwisho. Ina maana itakuwa imebaki michezo mitatu. Tukicheza mchezo wa KMC, tutakuja na Azamu, tutaenda na Simba, mwisho tutamaliza na Ruvu. Lakini sasa hivi tunachoongelea ni mchezo wa Ruvu na ni wa KMC siku ya Jumapili tarehe 16 ambao watakuwa wageni wetu, tutacheza katika uwanja wetu wa Nelson Mandela. Naamini kabisa tumetoka kushinda mchezo wa ugeni katika uwanja wa ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Siku ilikuwa siku tarehe 26, tuweza kushinda kwa goli moja. Tunataka tuendeleze kile kitu, lakini tunacheza na timu bora. KMC ni timu bora na juzi tu imetoka kuingia mkataba na kocha ambaye Timana, naamini kabisa anaweza kaeka kitu kingine. Pamoja na Habibu alibadilisha KMC na kuwa timu bora katika timu kuu za ligi kuu. Habibu Kondo pamoja na kuondoka, lakini kaacha kitu bora. Lakini naamini kabisa kocha aliyekuja KMC Timana anaonyesha atakuja na kitu bora. Kwa hiyo na sisi tunafanya maandalizi. Tumefanya maandalizi kama unavyoona ndugu mtangazaji, naamini kabisa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tutapambana na uwanja wetu wa nyumbani. Kifupi mimi nasema kwa sababu mimi ni assistant coach, nimepata kocha wangu mkuu ambaye alikuwa kocha wa biashara, alikuwa ni Patrick Odhiambo Okum, amekuja kutuongezea nguvu kama head coach baada ya Salum Mayanga kuondoka. Kwa hiyo nafasi yake kaichukua Patrick Odhiambo, ni raia kutoka Kenya, ni mwalimu mzuri. Mimi kwangu mimi naona nitakaja mwalimu ambaye tunashabiana katika kila kitu. Naamini kabisa tutaweza kuifikisha Tanzania Prisons pale ilipo, kwa sababu tupo katika maandalizi yake, nikwambia kama KMC. Kwa hiyo mwalimu naye yupo, ana siku ya kwanza leo kufundisha katika uwanja huu unavyoona, ndio mara yake ya kwanza kufika hapa na tumejoin pamoja. Naamini kabisa vijana wote wako katika afya njema na kitu anachowapa naona kabisa kina tija, na tutapambana katika michezo iliyobaki 19 katika ligi kuu, kwa sababu kaingia mkataba ambao utakuwa mpaka ligi ishe. Naamini kabisa tutapata kitu ambacho tunaweza tukafikia malengo yale tuliyoweka katika nne bora. Unajua sisi timu yetu ilisajili watu wachache kama 20 na kitu hivi. Kwa hiyo tunataka tuangalie wale watu ambao katika zile nafasi ambazo tuliona zimepungua, tumepata wachezaji wawili. Mmoja anatoka taifa la Ng'ombe anaitwa Mudasiri Abdalla Abbas na mwingine anaitwa Abdu Malika. Malika katokea Mwadui. Na kule katika championship ya ligi daraja ya kwanza wakati anacheza Mwadui ameondoka na goli 4 na huyu mwingine ana goli 8 kule Jang'ombe. Kwa hiyo tumeona kutokana na uwezo wao kufunga tuwaongezee kina Jeremia Juma na Mbangula na Mkopi na Kitandu na Kevi, wapate watu ambao watashabiana ili muongezeko huu utasababisha wachezaji wote wawe katika performance katika mazoezi, ili tupate challenge ya kupata wale wawili wataoanza basi wawe wote katika quality moja. Naamini kabisa tutakuwa na kikosi kipana sasa hivi kwa sababu na kipa taifa Jang'ombe tumeingia naye mkataba leo, naamini kabisa atakuja kuongeza kuziba pengo la Aaron Kalama.
Football huwa kuna dry season, sometimes team inaweza kuwa tu timu nzuri lakini matokeo hayatokei vizuri. Sio kuwa timu ni mbaya ama kuwa kuna jambo mbaya. Manake katika vile nimefika kwa timu naona timu iko vizuri. Timu iko tu sawa, ni ile tu labda luck imekuwa ikipotea kidogo ama ni dry spell yao. Hopefully najua timu itarudi vizuri, na ukiangalia the last few matches zile wamecheza kumekuwa na progress vizuri. Maanake utapata draw, wamewin the last game, wamewin against Kagere. So kunaonyesha kuna lot of positivity. Na nadhani makocha wale wamekuwa hapa na coach Kasumba nadhani wanafanya kazi nzuri. Maanake timu iko very intact. Yeah. Katika football kuna secrets. Kuna secret weapons zile wewe kama coach unakuwa nazo, na nadhani in due course, yani na expect nipate feedback kutoka kwa watu kama kuna changes. Mchezaji yule ni top player, anacheza top league katika country yote, lazima kuwe very flexible kuadapt kwa situation. Maanake coaches come and go, si ndio? Yule coach yuko hapo, lazima mchezaji mwenyewe aangalie, adapt na philosophy ya huyo coach. Na wachezaji nimeona they are very mature na niko sure wataadapt. Maanake mimi si wa kwanza kuwa hapo.